Wako huu mguu wako huu.
Shoga yangu hata salamu, mguu wangu ni ukate au?
Salamu mimi hainihusu na huu mguu hata ukiukata wewe utajua mwenyewe, lakini nilichokufuata hapa nataka nikwambie hivi. Umwambie mtoto wako aachane na mdogo wangu, sitaki.
Wewe ulishindwa nini kuongea na mdogo wako mpaka kunifuata mimi niongee na mtoto wangu?
Ni mdogo wangu nishaongea naye na nishamweka kitako nikamwambia, lakini mtoto wako ni king'ang'anizi.
Sasa
Umwambie sitaki mdogo wangu, sitaki.
wewe rudi kwa mdogo wako, ongea na mdogo wako na mimi nitaongea na mwanangu. Ikishindikana acha kiendelee kinachoendelea.
Kwa hiyo wewe unajiona mwamba eh? Upo juu, unataka uwe juu kuliko hata mimi. Sasa kitakachokuja kumkuta mtoto wako usije ukanifata wala tusije tukaulizana mimi na wewe.
Ilo dua la kuku tu.
Na kama dua la kuku basi utajijua wewe na huyo mtoto wako, tutakuja kutafutana baadaye.
Faida za kusoma kila mtu kazi ijua. Faida za kusoma kila mtu kazi ijua. Na hata ikanyavua nyumbani mwako huvujiwa. Na wakati wa kula kuchachagua ule ng'ombe au ngamia. Ah, kusoma kugumu iliyoshua, balivyo kukuta kucha vitambua. Nakwambia ino barahashime kanti kichwani. Kana kuja kanyibia tu. Ngavo vatenda he. He. Na ndio vajenge juzi hivyo ahe. Ah. Ah. Na no panga yangu efugaliwa wapi? No evuntu wapi? Na ngemkuta yo. Ngemtinda sha. Kichwa ngetua kuno na mguu ngeutua kuno. Hey. Kasalimi kitu evupanga halivo. Ngoja malizie na vano. Afajaji ete tena. Hey. Hey.
Ah, Bale.
Hey, jaje.
Vipi rafiki yangu?
Hey. Bana nani uno bara hashikanshiki sana kila siku anakuja akanyibia mno, kila siku anakuja akanyibia. Hey, binafsi kapenye vano kama kapiga gema ya nyuma kuno pale hajafika nje kuko akamrudiza kati. Hey. Hey, hey. Na uno ifuga ngiwanyi mkutu huyu. Hey, maana ifuga nkumbuki konfu zangu zile zojapiga JKU. Vano vipi kwa ngema hapa. Hey, na ngemkuta yo, ngemuumiza yo barahashi.
Kwa rafiki yangu Bale, nataka uniambia kwamba ulipitia JKU.
Ah, leo tuachane nayo tuzungumzie gamba yo kujivano.
Haya. Mimi kila siku nakwambia kwamba Mariam atakuwa anakupenda tena anakupenda sana.
Ah, we kila siku maneno njo yayo kwa yayo, we kila siku njo maneno yako, we kila siku njo maneno yayo kwa yayo.
Hapana, sio kwamba ni maneno yangu. Yaani hivi ninavyokuambia tayari nishaongea naye na kanithibitishia kwamba anakupenda tena sana na kamwe hamtoachana.
Ah, kama kweli mimi nishasema asante Mungu na huyo sichomwacha kwa shida nilizozipata. He, huyo mimi sichomwacha, nichamuonesha mapenzi kem kem, mapenzi asali, mapenzi chocolate. He. He, huyo sichomwacha.
Rafiki yangu, kuwa makini sana kwa sababu unajua yule mtoto ni mzuri. Alafu inaijua hii ardhi ya mapenzi. Watakuja washikaji watamchukua rafiki yangu, kwa naye makini sana.
Huyo mimi sichokuachana naye, usijali kwa hilo.
Basi poa rafiki yangu, mimi nimekufikishia tu habari njema, kama vipi acha nirudi basi.
Ah, haya poa, mimi ngoja malizie vano maana bara hashikanti kichwani.
Okay, poa.
Ah, poa.
Sababu nawe Ramasha umeishi na Zai muda mrefu sasa, wala hamjagombana.
Kweli, lakini hata nyinyi mloanza muda mfupi. Yaani wewe umeanza na Aisha juzi tu, lakini bana mnaonekana mnapendana sana. Yaani moto moto.
Ah, ni kweli, kwa hilo nashukuru Mungu. Yaani yule mtoto mwambie kitu ananipenda kuliko.
Sijui umempa nini. Maana nasikia shikaji kibao, yani kila akienda unaona jeda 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 jeda.
Wewe achana nayo, karizika tu na mimi.
Ah. Rafiki yangu da.
Freshi.
Basi poa, kama vipi hata mimi nikuache bwana.
Poa, na wewe jikaze. Maneno matamu nini?
Au si?
Muhimu.
Poa poa.
Freshi.